Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Alpha on the beat.
Tunao wakuu wa taasisi mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Sengerema, karibuni. Tunao maafisa tarafa wa tarafa zote tatu za hapa mjini. Lakini tunao wakuu wa idara ofisi ya mkurugenzi, karibuni. Tunao walimu wakuu na maafisa elimu kata kwenye kata zetu zote, karibuni kwa pamoja, msimame. Lakini tunao wapendwa wanafunzi wetu.
Na uchimbaji wa dhahabu iliyo chini ya kampuni mama ambayo ni Precious Mining kutoka Australia. Ni heshima yangu kuwa hapa kwa niaba ya kampuni ya SOTTA Mining Corporation tunapokabidhi rasmi samani muhimu za ofisi na madawati ya wanafunzi kwa halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama sehemu ya mpango wetu ya CSR 2020-2024 tulishirikiana kwa karibu na halmashauri ya wilaya ili kuhakikisha rasilimali hizi zinakidhi mahitaji ya uendeshaji wa taasisi zetu za elimu mashuleni. Halmashauri ya wilaya ya Sengerema ilishirikiana nasi kuweza kupata mdhabuni kwa maana ya venda ambaye ni ndugu Martin George kutoka Sengerema. Vitu tunavyokabidhi leo ikiwa ni madawati ya wanafunzi na samani za ofisini vitachukua jukumu muhimu katika kuimarisha mazingira rafiki kwa wanafunzi, walimu wetu na wafanyakazi mashuleni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu wa madawati na samani za ofisini kwa mashuleni vimegawanyika katika mchanganuo ufuatao. Tunakabidhi jumla ya madawati 1131 yenye uwezo wa kubeba wanafunzi watatu kwa dawati moja. Pia tunakabidhi jumla ya madawati 1160 kwa maana ya meza na kiti vyenye uwezo wa kubeba mwanafunzi mmoja kwa kila meza na kiti kimoja, pamoja na viti 8 na meza 14 kwa ajili ya walimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ifuatao ni mchanganuo wa gharama za matengenezo. Dawati 1131 kwa maana zile zenye uwezo wa kubeba wanafunzi watatu zimegharimu jumla ya shilingi milioni 79,170,000. Viti 8 na meza 14 pamoja na viti na meza 160 vimegharimu jumla ya shilingi milioni 14,650,000. Jumla kuu ya gharama ni milioni 93,820,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ya SOTTA Mining Corporation Limited ingawa bado haijaanza shughuli za uchimbaji wa dhahabu, tunaamini kwamba kwa kuweza kuwekeza katika jamii zetu tunachangia mustakabali mzuri kwa wote, hii ikiwa ni kuonesha dhamira yetu ya kusaidia utawala na sekta ya elimu ya eneo husika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru uongozi wako na utayari wako wa kushirikiana nasi katika kukabidhi samani hizi. Tunaamini kwamba zitatumika kwa ufanisi kwa manufaa ya jamii zetu. Kampuni ya SOTTA Mining Corporation Limited inatoa shukrani za kipekee kwa ofisi ya mkuu wa wilaya iliyopo chini ya Mheshimiwa Senyi Ngaga na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Sengerema iliyopo chini ya Binuru Shekidele kwa kushirikiana nasi katika shughuli mbalimbali zikiwemo za kujenga mgodi, kusaidia jamii na taifa kwa ujumla. Kwa pamoja tuendelee kujenga jamii yenye nguvu na yenye nguvu zaidi. Taarifa hii imewasilishwa kwako nami Habiba Saidi, afisa mahusiano SOTTA Mining Corporation Limited. Naomba kuwasilisha.
Naomba nitumie wasaa huu kukushukuru sana kwa kuweza kufika katika wilaya yetu na kuweza kushuhudia tukio hili la makabidhiano ambapo wewe utapokelewa na utatukabidhi madawati haya ambayo yametengenezwa na wenzetu wa SOTTA Mining. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina sababu ya kuelezea sana kwa sababu taarifa kama zilivyojieleza. Kwa upande wa shule za msingi kwa kweli bado tuna changamoto. Upande wa sekondari tumejitahidi, hakuna upungufu, lakini kwa upande wa shule za msingi unaona upungufu ni mkubwa. Unaona leo kuna madawati ambayo yametengenezwa hapa 160 kwa ajili ya sekondari ya Lubungo. Hii ni sekondari mpya ambayo tunategemea itaanza.
Mwakani, ambayo ilijengwa kwa nguvu za wananchi, mfuko wa mbunge, lakini na mgodi wa SOTTA ulikuja kwa ajili ya kutusaidia kumalizia ile sekondari. Kwa hiyo ndio maana mnaona hapa kuna madawati mengine 160 kwa ajili ya hiyo shule mpya. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Jamani, Sengerema oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya, Mkurugenzi, lakini pia mwenyekiti wetu wa halmashauri, wenzetu wa mgodi wa SOTTA Mining, viongozi wa dini, kamati ya usalama, lakini wakuu wa idara mlioko hapa, watumishi wa serikali, maafisa wa elimu wa ngazi za kata, wanafunzi na wote kwa ujumla mlioko hapa. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuendelea kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya kupokea msaada huu adhimu kabisa kutoka kwa wenzetu kampuni ya SOTTA Mining. Lakini pia niwapongeze, niwashukuru kampuni ya SOTTA Mining ambayo hata kabla ya kuanza uzalishaji wa dhahabu katika mgodi wao wameona umuhimu wa kutoa mchango kwa maendeleo ya jamii ya Wanasengerema. Asanteni sana. Nijuavyo mimi, wasingekuwa na haja ya kutoa CSR katika kipindi ambacho kampuni bado haijaingiza faida, lakini pia kampuni haijaanza uzalishaji. Kampuni bado inaendelea na utafiti na hawajaanza uzalishaji, lakini kwa sababu hawa ni wadau wakubwa wa maendeleo, wameona washiriki katika kuchangia maendeleo ya halmashauri ya wilaya Sengerema katika sekta ya elimu kwa kutoa vifaa hivi ambavyo leo vitakabidhiwa.
Mkono wa wilaya ya
Mchango mlioutoa ni mchango mkubwa sana, sio mchango mdogo, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu ambazo mmezisoma hapa, mmetoa madawati 1131 yenye thamani ya shilingi milioni 79, lakini pia mmetoa viti, meza kwa ajili ya walimu na madawati 160 maalum yenye thamani ya milioni 14,650,000, hivyo kufanya thamani ya mchango wenu wa maendeleo kuwa milioni 93,820,000. Ni fedha kama ungeongeza milioni kama 6 hivi, maana yake zingefikia shilingi milioni 100. Sasa shilingi milioni 100 ni fedha nyingi na ni mchango mkubwa sana kwa jamii ya Wanasengerema. Kwa hivyo ninaendelea kuwapongeza. Lakini mchango huu sasa una umuhimu gani kwa Wanasengerema? Mchango huu unaenda kuweka jitihada zinazofanywa na serikali ya Mama Samia ya kuboresha sekta ya elimu, ya kuwaondoa wanafunzi kukaa chini na hatimaye wapate mazingira mazuri kwa ajili ya upatikanaji wa elimu. Kwa hiyo kwa upande wa sekondari, mkurugenzi ametoa takwimu, hali si ngumu sana. Lakini kwa upande wa elimu msingi, kwa kuzingatia pia idadi ya wanafunzi, kwa kuzingatia pia dhana ya elimu bila malipo, ongezeko la wanafunzi, maana yake mchango huu unaenda kuwaondoa wanafunzi zaidi ya 3,000 ambao pengine wangebanana, lakini sasa wanaenda kuwa huru, wanaenda kukaa kwenye madawati haya. Kwa hiyo wanafunzi 3,000 watanufaika na mchango huu wa maendeleo kutoka kwa wadau wetu wa SOTTA Mining. Kwa hivyo SOTTA Mining mmefanya jambo zuri, mmefanya jambo jema, na hii pia ni kama sadaka. Unajua sadaka sio lazima itolewe na mtu tu, hata kampuni au taasisi wanaweza kutoa sadaka. Na unapofanya hivyo inarahisisha shughuli zenu za kampuni yenu, na hata Mungu anajalia kazi mnaoifanya kwa mikono yenu iweze kutoa matunda na matokeo mazuri. Kwa hiyo hamjapungukiwa na kitu.
Hata Biblia inaandika, Biblia inasema ule mkono unaotoa ndio unaobarikiwa kuliko mkono unaopokea. Kwa hiyo kutoa kwa mujibu wa maandiko ni jambo bora sana. Anayetoa hubarikiwa zaidi kuliko hata yule anayepokea. Na ndiyo maana tunashauriwa sisi tusiwe ombaomba, badala yake sisi tuwe watoaji zaidi kuliko kuwa wategemezi zaidi, kwa sababu kwa kufanya hivyo mbele ya Mungu tunakuwa tunapata faida kubwa sana. Sasa kwenye vitabu vya Mungu tunasema, Waislamu tunaambiwa mkono wa kulia ukitoa wa kushoto. Lakini sasa hii tunayoifanya sisi, sadaka hii tunayoitoa hapa ni sadaka ambayo jamii ni lazima wajue mchango wa kampuni ya SOTTA Mining kwa wananchi wa Sengerema. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwaambia jamii kwamba uwepo wa kampuni hii una tija kwa wananchi wa Sengerema. Kwa hivyo washirikiane kuhakikisha mgodi unakuwa salama, mgodi unalindwa, kwa sababu miongoni mwa manufaa makubwa ambayo mgodi utatoa kwa wananchi pamoja na ajira, lakini pia michango mbalimbali ya maendeleo. Lakini ziko kanuni za madini zinazosema mgodi utakapoanza kuzalisha dhahabu ni lazima kwenye kila gramu fulani za dhahabu mgodi utatoa kiasi cha dola fulani kwa ajili ya CSR. Ndio maana manager, mnajua zile calculations. Aha, mpe kwanza mic, nataka watu waelewe kidogo hii dhana. Ndio maana leo nilivyokuja hapa, tunapozungumzia madawati haya hatuzungumzii ile CSR ambayo uzalishaji wa dhahabu ukishaanza, ile iko kwa mujibu wa kanuni. Hawatatoa kwa mujibu wa wanachotaka wao. Kwa mfano, wakizalisha kilo moja, wanatakiwa kwenye kila kilo moja kiasi cha dola kadhaa kitolewe kwa ajili ya CSR kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo tutapata fedha nyingi. Kama umeshaona hapo, kilo moja ya dhahabu inatakiwa tupewe dola ngapi? Anaendelea kuipitia. Lakini kanuni za madini zinaelekeza kila wakia moja ya dhahabu halmashauri itapata kiasi gani. Na halmashauri wanatakiwa wakae na vijiji vinavyozunguka mgodi. Wakishapata hiyo pasenti sasa kunakuwa na kamati maalum vile vijiji vilivyomo katika ule mgodi, ile fedha iweze kuwarudia kama CSR. Kwa hiyo wanakaa kwenye kijiji, wanakubaliana miradi ya kufanya. Kwa hiyo ile fedha inapokuja, kamati ile ya CSR inakuwa imeshapitisha miradi ambayo itafanywa kwenye vijiji hivyo CSR itakapotoka kulingana na madini yaliyovunwa katika eneo la mgodi husika. Kwa hiyo ninamtaka mkuu wa wilaya aijue hiyo kanuni, ajue hiyo distribution ambayo imewekwa na serikali, lakini namtaka mkurugenzi sasa wa halmashauri naye akasome hiyo kanuni, aielewe na aunde hizo kamati za CSR ambazo zinazunguka vijiji hivyo, ili uzalishaji utakapoanza elimu iwe imeshatolewa kwa wananchi kuhusu haki zao ni zipi kupitia CSR itakayotokana na uzalishaji wa dhahabu katika maeneo hayo. Na hii mnaweza mkajifunza kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime, kutoka halmashauri ya wilaya ya Butiama ambako mimi nilikuwa mkuu wa mkoa. Ninafahamu haya ninayoyasema ndiyo yatakaowasaidieni baadaye, ili isionekane fedha inayotolewa inapangwa na wao. Ni lazima itolewe kulingana na mgao wa CSR wa kikanuni ambao umepitishwa na Tume ya Madini na kusimamiwa na Wizara ya Madini. Kwa hiyo leo huu ni msaada, ni CSR, lakini hii siyo ya kikanuni. Hii ni voluntary msaada wa kampuni kujenga mahusiano. Lakini uzalishaji utakapoanza ni lazima mzingatie kanuni ya madini inayotaka kamati ya CSR kwenye vijiji vinavyozunguka mgodi. Kamati hiyo inaundwa na mkurugenzi, lakini ina wataalamu wa halmashauri, ina wananchi kutoka hivyo vijiji, na wasomewe kwamba kilo moja ya dhahabu inatoa inaitwa waki. Kwa hiyo ule mrahaba wao watakuwa wanajua kwamba ni asilimia labda 0.3. Je, mmevuna kilo 5, asilimia 0.3 ya kilo 5 ni ngapi? Hiyo inathaminishwa kwenye fedha dola, halafu inajulikana kwamba mnatakiwa mpewe dola ngapi. Kwa hiyo ni fedha nzuri tu. Kwa hiyo mkurugenzi, mkuu wa wilaya, katafuteni kanuni, isomeni, wataalamu wanaotakiwa, kamati ziundwe za CSR ili wananchi waelimishwe, waelewe, ili utekelezaji utakapoanza usiwe na maswali maswali. Ninaamini hilo ndio jambo kubwa ambalo leo nilikusudia niliseme. Sasa baada ya kuyasema hayo, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mwanza niendelee kuwashukuru wenzetu wa SOTTA Mining, niwashukuru wataalamu wote ambao wameandaa mkutano huu, na mimi niseme nimefurahishwa sana na hiki kilichofanyika. Nitoe wito kwa taasisi, mashirika na makampuni mengine yaliyoko ndani ya wilaya ya Sengerema ikiwemo halmashauri ya Buchosa, na wenyewe waige mwenendo huu, wasapoti sekta ya elimu kwa kutoa vifaa vya elimu, sio madawati tu. Tufanye survey tuone watoto wangapi hawana uwezo hata wa viatu. Hata Steve Nyerere katika kampeni yake ya mama ongea na mwanao, naye atuletee viatu. Lakini wanasengerema wanaokaa Dar es Salaam wenye uwezo kusapoti viatu, kusapoti uniform, kusapoti madawati, kusapoti vitabu, kusapoti hata kalamu, waje halmashauri wamuone mkuu wa wilaya. Wako watu wengine wanafuga sijui samaki, makampuni huko. Ni makampuni ambayo yanafanya kazi kwenye maeneo yetu, wenyewe pia ni wadau wa maendeleo, na wenyewe waje wasapoti jitihada za serikali katika sekta ya elimu na sekta ya afya, kwa sababu wao ni wadau wetu. Wasitengeneze fedha tu alafu wakaondoka. Pamoja na kwamba wanalipa kodi, lakini wao wanawajibika, jamii ijue kwamba hawa ni wenzetu, ili kuleta mahusiano mazuri, ili hata wananchi wakiwa wanatuuliza maswali tunawaambia hawa wanalipa kodi, lakini pia ni wadau wa maendeleo, wana mchango so and so and so. Kwa hiyo hakuna haja ya kuvamia migodi. Wananchi wanaokaa karibu na migodi hawatakuwa na haja ya kuvamia nini migodi, kwa sababu watapata wanajamii wote kupitia CSR ambayo imewekwa na serikali.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Kaselini Hussein. Okay, na shukuru kwa idara ya SOTTA iliyoleta madawati, tunawashukuru. Imeepusha, yani tumeepuka kwa wanafunzi wanavyokaa chini na Mungu awape heri, maana mmetujalia kitu ambacho alichosema amesema kwamba ni kama sadaka. Tunawashukuru sana, tunawapongezeni waliotoa katika madawati idara hiyo, hata Mwenyezi Mungu awazidishie.
Naitwa Mr.
Tunashukuru sana.
Mabamba, ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Tabaruka. Niko hapo kwa ajili ya zoezi moja ambayo ni adhimu la kupokea madawati ambayo yametolewa na SOTTA Mining Corporation. Kwa ujumla kwa kweli tunashukuru. Kwa upande wangu tumepokea madawati 20. Kwa hiyo ninaishukuru kampuni ya SOTTA kwa sababu imetuwezesha kwa namna moja au nyingine. Natumaini madawati haya yatatusaidia kwa ajili ya watoto Kwa ajili ya swala zima la ufundishaji na ujifunzaji shuleni.
Kuboresha mahusiano hata kwa mwaka huu na miaka inayofuatia, kabla ya CSR yenyewe official kuanza, ombi lao bado liko pale pale. Kilio chao kiko kwenye elimu na haswa kwa madawati ya watoto wa shule za msingi. Na sisi nadhani hilo ndio eneo tutakaloliangalia katika kuendelea kuboresha mahusiano yetu na kuendelea kufanya nao kazi kwa karibu.
Madawati. Lakini bado changamoto tunayo kwenye upande wa elimu msingi. Ndio maana sisi tulivyopata ile fursa ya fedha hii ya CSR ya takriban milioni 79, sisi tulizipeleka moja kwa moja kwenye ununuzi, kwenye utengenezaji wa madawati. Tumefikia kutengeneza madawati 1131 ambayo tumepunguza tatizo kidogo kwa sehemu kidogo, japo bado tunaendelea, tuna uhitaji mkubwa, lakini malengo yetu na mpango wetu, kila hela ya CSR kuanzia hii tulioanza nayo na kuendelea, tumeielekeza kwenye ukwamuaji wa tatizo la madawati katika halmashauri yetu ya wilaya ya Sengerema.
Madawati inachangia kwa sababu ujifunzaji wao unategemea sana na sehemu wanapo miundombinu kama madarasa. Lakini shule ya msingi Ilunda madawati ambayo ina upungufu wa madawati 303 ili kuweza kukidhi shule nzima. Kwa hiyo leo madawati nitakayokuwa nimepata itasaidia kwa kiasi kikubwa wale watoto watakaa kwenye madawati, na tunaendelea kuomba serikali pamoja na wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia ili kusudi madawati shule nzima yaweze kuenea.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.